Kuna jengo ambalo tunajenga kama nyumba ya kuishi, na mwezi wa 5 mwaka huu tulikuwa tumeshamaliza sehemu kubwa, tunahitaji kuweka madirisha. Sasa tulivyotafuta quotations, tulivyotafuta watu wa kuweka madirisha, kwanza tukapata hawa mafundi wa kawaida ambao mmoja alituambia chini ya shilingi milioni 10. Baadaye tukapata mtu mwingine ambaye alizungumza milioni 63. Katika moyoni tukawa tunasikia tuchukue huyu wa bei kubwa, na tukawa tunabishana. Matokeo yake tukaamua kwenda kumuuliza Mungu. Kwa hiyo tulienda kufunga siku 3, tukaenda kule Yevyula kwa masista kwenye utulivu, tukaomba. Baadaye tukasikia kwamba bado tuendelee na yule mtu. Kwa hiyo tukachukua makubaliano, tukaingia makubaliano na mtu mwenye quotation ya dola 27,000, na akataka tumlipe down payment, pesa ya kuanzia kazi dola 3,000. Tukawa tumemlipa. Tukakubaliana ndani ya wiki 2 hao wametuletea madirisha, ile frame za madirisha. Tulianzia na frame kwanza, lakini hatukupokea ile mizigo. Ndani ya katikati ya mwezi wa 6 tukapata taarifa kuna majengo ya serikali yanajengwa kule, kwamba huyu mtu sio mwaminifu na wamemkatalia tenda yake ya kusupply vile vitu, na sisi tulishampatia pesa. Tukapata nafasi nyingine ya maombi ya kufunga na kuomba siku 7 ambayo yalitangazwa mahali hapa. Tukamuomba Mungu, tukaliweka hili nalo kama hitaji letu. Lakini katikati pale kabla ya kuanza maombi haya akawa ametuambia kwamba tumuongezee pesa nyingine. Kwa hiyo tukaamua tumemuongezea dola 1,500, jumla zikawa dola 4,500. Na hivi juzi juzi tukawa tunamsukuma wakati tuko kwenye maombi, tukawa tunamsukuma kwamba tuletee basi huo mzigo, kwa sababu tulikubaliana na vioo vile vya chini, tuletee huo mzigo. Akawa anasema naleta naleta, lakini hakuna kinachokuja. Kwenye maombi ya siku 7, siku ya 5 akatuma message akasema kwamba nimeshapakia tayari, akatutumia na risiti za kupakia. Lakini hapa Dodoma anaye fundi. Yule fundi wake tulivyompigia simu, maana alitupatia na namba yake ya simu, akasema hicho kitu hakipo. Ila kwa utukufu wa Mungu, siku ya jana mke wangu alipokea message kwenye simu yake, na kweli wakatuambia kwa kwamba zile frame ziko site tayari. Mke wangu alitoka mjini akaenda kule moja kwa moja akakuta kweli. Na mimi nilivyofika nyumbani, walikuwa wameenda mjini, gari likarudi nyumbani peke yake, na watoto. Na mimi nikaingia kwenye gari nikaenda site, nikaziona kweli wanashusha, niliwakuta wanashusha frame. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba hatukutapeliwa, tunamshukuru Mungu sana kwamba amefanya.
Amen.
Katika maombi ya siku 7 ni mambo mengi yametokea ndani ya maisha yetu, lakini hiyo tu ni sehemu, na tunamshukuru Mungu, tunamrudishia sifa na utukufu.